Elija akaambia Elija, ni wale uliohudumia wanakuja. Na mama anajaa na huzuni, mama moyo wake unajaa uchungu, mama analia leo, anasema ya kwamba ulinipea mtoto, ndio huyo anaenda, na wewe uko hapo unahubiri injili ya Bwana. Mimi nasema leo moyo wangu iko na kilio, anasema leo moyo wangu inaumia, moyo unateseka. Mtumishi wa Mungu anamwambia kwamba wachana na yeye, maana yeye ako na uchungu katika maisha yake, ako na uchungu katika maisha yake, ako na uchungu. Biblia inasema leo mtumishi wa Bwana akaambia yule alikuwa na yeye, chukua ile fimbo yangu uende, mtakuja kwa barabara usiitike, ukisalimiwa usisalimike. Na ninasema leo huyo mtumishi alitoka na kaenda mpaka kule nyumba ya mama kule Elija, mama alijengea Elija. Mtumishi huyo alipanda mpaka kule juu kule mtumishi wa Mungu alikuwa anaishi. Mimi nasema leo mama akachukua mtoto akamlaza katika nyumba ya mtumishi wa Bwana. Wakati ule alifika, aliweka fimbo, lakini sauti kutoka, akasikiza kutoka chochote. Huyu mtumishi na mtoto na mama, mama na mtumishi wakarudi mlimani. Kule mtumishi wa Bwana alikuwa anahubiri injili, anasema mtumishi, niliwekea mtoto fimbo, mtoto hakuamuka, nikamsikiza, mtoto hakusikiza. Mama ananyenyekea mpaka chini ya miguu zake. Mtumishi wa Bwana anamwambia leo, tazama hii mavazi ni mimi nilinunua, hizi viatu mimi nilinunua, hii chakula ni mimi nilikupa, lakini tazama leo ninaumia, leo ninateseka, leo mtoto ambaye ulinipea, mtoto anaenda, mtoto anakufa, na mimi leo naenda kwa nani? Naanguka chini ya miguu zako, baraka yako ikashuka. Nasema leo iliana na adui leo Jehova alinyenyekesha, leo Jehova anakurudishia siku ya leo. Itaishi mangapi leo? Lakini mama analia lia, mama analia, wewe vile unalia unasema ya kwamba nitafanya nini? Nitaenda kwa nani? Nitalilia nani leo? Maana ule mtoto alikufa. Nami nasema leo mtoto aliyekea fimbo, fimbo kufanya kazi. Manabii wengine walikuja kwako kukuombea baraka, hiyo kibali kuingia, hiyo maombi kufanya kazi. Maana ule Mungu alitumana leo anajileta mwenyewe. Wewe ni mgonjwa, unapitia hali nzito, mambo yako yote iliharibika, ukasema nenda kwa nani? Na kuambia leo Jehova anafika. Siku ya leo unapokea baraka zako, nguvu yako. Wewe ni mgonjwa, ushinda kutembea, naona neema leo. Malaika wanatembea, malaika wanashuka, malaika wanashuka, malaika wa uponyaji, malaika wa neema. Usiku ya leo ni siku yako kijana, ni siku yako, ni wakati wako. Mungu anatumana kwako, kibali nashuka kwako. Haijalishi ni mangapi unapitia, lakini today is appointed time. Tuendelee. Orakakandara baba, ni wakati wa kupokea neema, ni wakati wa ufufuaji wako, ni wakati wa kibali chako, ni wakati wa neema yako, ni wakati wako upokee baraka za Bwana. Tuendelee. Tuko hapo kwa Elija mtumishi wa Mungu.
Elisha alipoingia katika nyumba hiyo, mvulana huyo alikuwa amelala kwenye kitanda chake akiwa mfu.
Yes.
Aliingia ndani akajifungia humo pamoja na mvulana huyo na kuwa.
Fikisha hapo mtumishi wa Bwana. Horika kandala baba. Siku Leo Elija anatumana kwako. Neno nasema ya kwamba Elija wakati alifika kwa boma, nini nasema leo Elija alienda mpaka kwa hiyo nyumba ya ule kijana alilalishwa katika nyumba ya mtumishi wa Mungu. Bwana pewe sifa. Orika kanda rabaya. Hii ni kitanda ya mtumishi wa Mungu. Nini nasema leo, wakati Elija mtumishi wa Bwana, wakati alitoka katika hiyo nyumba alienda kuhubiri Injili, wakati mama alienda kumtafuta, nini nasema leo, mtumishi wa Bwana alirudi katika hiyo boma. Bwana apewe sifa. Inasema leo, wakati ya kwamba mtumishi alifika, nasema na wewe, na nena na maisha yako, na nena na maisha yako leo, na nena na nyumba yako leo. Mtumishi wa Bwana alifika katika kitanda chake. Hii ni kitanda cha Elisha, ile mama alimjengea. Hii ni kitanda. This is the bed. Hii ni kitanda. Hii kitanda ni madhabahu. Ijalishi naongelewa na nena, lakini leo nakuambia mtumishi wa Bwana, nini nasema leo, huyo mama alichukua mtoto akamlaza kwa kitanda cha Eliya. Bwana Yesu apewe sifa. Nini nasema leo, wakati Elisha alifika, kimtoto alilazwa katika kitanda cha Eliya, katika kitanda chake. Wakati alifika, aliingia katika nyumba chake. Wakati aliingia nyumba yake, alipata mtoto analazwa na mtoto aongei. Bwana Yesu apewe sifa. Tuendelee mtumishi wa Bwana, mtoto analazwa kwa kitanda. Yote yanawezekana. Alipo Bwana ushindi iko. Alipo Jehova kuna nguvu. Alipo Jehova yote inawezekana. Alipo Bwana iko neema. Alipo Jehova ushindi iko. Alipo Bwana neema lazima itashuka. Yes, tuendelee mtumishi wa Bwana. Wakati Elija aliingia,
Kisha akapanda kitandani na kumlalia.
kisha nini nasema? Kisha Elisha akapanda kitandani,
Kisha akapanda kitandani na kumlalia huyo mtoto.
na kulalia huyo mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni maiti. Huyu ni Elisha analalia mtoto ambayo alitabiri aishi na akakufa.
Kinywa chake kikiwa juu ya kinywa cha mvulana huyo, macho yake juu ya macho yake, na viganja vyake juu ya viganja vyake. Akaendelea kumlalia na mwili wa mtoto huyo ukaanza kupata joto. Kisha Elisha akatembea huku na kule chumbani, akapanda kitandani na kumlalia tena. Mvulana huyo akapiga chafya mara 7, kisha akafungua macho.
Bwana Yesu apewe sifa. Neno nasema ya kwamba Elisha wakati aliingia ndani ya hiyo nyumba, alienda akamlalia mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Mulika hapa. Elisha akalalia mtoto. Nini nasema ya kwamba alishikanisha macho kwa macho, masikio kwa masikio, kichwa kwa kichwa, mdomo kwa mdomo. Kisha mtoto akapata akakohoa mara ya kwanza, akajua ya kwamba Mungu ashafika, neema imefika, kibali imefika. Leo ni siku yako ya muujiza, leo ni siku yako ili Mungu anaenda kutenda mwenyewe. Akakohoa mara ngapi?
7.
Akakohoa mara 7. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, Mara ya nne, mara ya tano, ukombozi kwa nyumba yako. Mara ya sita, vifo, mauti yote inaondoka. Na mara ya saba, mtoto akapokea uponyaji. Tuendelee.
Sasa akamuita Gehazi na kumwambia, mwite yule mwanamke Mshunamu.
Sasa akaita kiasi, akaambia ita yule mwanamke Mshunami.
Basi akamuita naye akaja.
Akamwita, basi akaaja.
Ndipo Elisha akamwambia, mchukue mwanao.
Kisha Elisha akamwambia kwamba chukua mwanao.
Mwanamke huyo akaingia ndani, akaanguka miguuni pa Elisha na kuinama mbele yake mpaka ardhini.
Na mwanamke huyu akaingia kwa nyumba, akaanguka chini ya miguu ya Elisha
Ardhini.
mpaka chini ya neema, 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 neema itembee kwako. Vile huyu mtoto alikuwa ameenda, nini nasema leo alipokea uponyaji. Elisha alipokea uponyaji. Nini nasema mwanamke alianguka mpaka chini kwa miguu ya mtumishi wa Bwana.
Kisha
Kisha
mchukue mwanao. Mwanamke huyo akaingia ndani, akaanguka miguuni pa Elisha na kuinama mbele yake mpaka ardhini.
yes, yes,
Kisha akamchukua mwanawe na kutoka nje.
Bwana Yesu apewe sifa. Mwanamke huyo, nini nasema ya kwamba alienda akaanguka mpaka chini ya miguu ya mtumishi wa Mungu, akamwambia kwamba chukua mtoto wako. Mama, mtoto alikuwa ni maiti. Bwana Yesu apewe sifa. Mtoto alikuwa maiti, lakini mtumishi wa Mungu anafika anamwambia mama, chukua mtoto wako, maana mtoto anafufuka. Ni Biblia inasema mama akachukua mtoto akateremka mpaka chini. Bwana apewe sifa. Najua ya kwamba kuna mambo mengi unapitia, kuna hali mingi unapitia, lakini leo uponyaji inatembea kwa nyumba yako, nguvu ya Bwana inatembea kwa nyumba yako, na neema ya Jehova inatembea kwako. Siku ya leo, mwezi hii, mwezi wa 4, ni mwaka ambaye inakuja, ni wewe ufanikiwe hivyo hivyo, upokee kile tafuta maisha yako yote, na Mungu aweza akakutenda mema, na Mungu akubariki. Mtoto anaponya, roho ya mama ikaponya, machozi kaisha, maana mama alijua uchungu ambaye ile aliyekuwa anapitia. Mtoto anapona, mtoto anapona, na kapona, na kapona, ugonjwa ikaisha, na mtoto akapata kuwa mzima. Huko pale nyumbani unapigwa na roho ya mauti, unapigwa na vifo kwenu, unapigwa na roho chafu, ukanga, uchawi, urogi, yote inakufuata. Kuja hapo paka uponyaji, hata wewe upokee msaada wako kama wewe mama. Mama, mtoto wake alipona, na hata wewe nakutaka nikuombe ukombozi katika maisha yako. Ukombozi ingie kwa mifupa, ingie kwa damu ya Yesu Kristo, ingie kwenu niiponye. Na nilikwambia lazima kwenu kukuwe na mauti, na nilikwambia kwenu lazima muweze fanikiwa, na nilikwambia kwenu muweze pata watoto, na nilikwambia kwenu mtaishi kwa shida. Laana hizo zote tunaenda kukata katika damu ya Yesu Kristo. Mama, mtoto akakombolewa. Na wewe kuja hapa upokee uponyaji. Kuja kijana, kuja mama, kuja mzee, pokea uponyaji wa Yesu Kristo. Najua uko pale leo nakuombea roho ya ukombozi katika maisha yako, na Mungu akaweza kutenda mema, na Mungu akubariki. Najua uko pale, inua mkono wako juu na uinamishe kichwa chako. Inua mkono wako juu na uinamishe kichwa chako, maana Mungu ako mahali hapa, na yote anaenda kutenda atende kulingana na mapenzi yako. Halipo Yesu, yote yanawezekana. Iko nguvu. Halipo Roho Mtakatifu, iko neema. Halipo Roho Mtakatifu, iko msalaba. Msalaba inabeba yote, msalaba inaweza yote. Hakuna mwingine isipokuwa ni Roho Mtakatifu anakuponya leo. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako, Najua mimi mwenye dhambi, lakini kuanzia leo dhambi zangu zote nilionena na kutenda na kuwaza, Bwana Yesu naomba uniondolee, uniondoe jina langu katika kitabu cha mauti, uniandike katika kitabu ya uzima milele. Bwana Yesu, leo ninaokoka, ninapokea mwili yako na sifa na utukufu irudie Bwana Yesu. Najua ya kwamba uko pale nyumbani, nataka tuombe maombi ya pamoja. Najua ya kwamba alipo Roho yote yanawezekana, alipo nguvu ya Bwana iko neema na kibali, alipo uwepo ushindi iko. Yes, alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana, alipo Yesu yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana. Najua alipo Bwana yote yanawezekana. Hakuna jambo ngumu mbele ya Mungu, hakuna mambo mazito mbele ya Mungu, yote yanawezekana. Ni asante, ni asante, wewe ndio Baba, wewe ndio Mungu, na hakuna Mungu mwingine aliye kama yeye Jehova. Tunakushukuru siku ya leo, tunasema ndio Baba yetu, wewe ndio Mungu wetu. Tazama viungo zako Bwana majeshi, unawajua kwa majina na mafikirio zao Jehova Shamkai. Baba yangu, Mungu wangu, hawa watu wako wanaokoka siku ya leo, na wakabidhi mbele zako Bwana. Wanapoenda Mungu andamana nao, na wanapofikiria Mungu wa majeshi, naomba kibali yako na nguvu yako juu yao Bwana majeshi, na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tunakushukuru na tunakuinua, maana hakuna Mungu aliye kama wewe. Ni asante, ni asante Baba yetu, tunakushukuru na tunakuinua. Pokea sifa zote na shukurani in Jesus mighty name. Amen, amen. Tukutane ilo siku ingine na Mungu akaweze kuwatende mema in Jesus mighty name. Shalom, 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 shalom. Habari fikie kila mtu. Wewe uko pale, uko YouTube, ushare kwa marafiki zako watano, mwingine ashare kwa watano, na sifa na utukufu itarudi kwa Mungu na injili itasambaa na Mungu aweze kuwatenda mema. Amen. Thank you.